الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكيا صلاة سلام تميت محمد عليه الصلاة والسلام. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumjibu Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah katika majlisi ya kwanza kuhusiana na maneno yake aliposema kwamba kuna alqaida ash-shaytaniya al-fajira, nayo ni raddu ahkami au raddu ahkami al-ulama ala al-mukhalifin, na tumemjibu tukamwambia kwamba hiyo sio qaida ambayo ni shaitania, bali ni kutokufahamu kwake misingi ya jarhu wa ta'dil, na tumemtolea mifano mbalimbali na tukampa tahaddi atujibu kwa nini ahlul ilm wamezikataa baadhi ya ahkam ambazo walipewa baadhi ya arwat walizikataa na wamezikataa wanawachuoni, na wala hakuna ambaye alisema kwamba huo ni msingi ambao uliokuwa muovu. Na sisi tukataka hatujibu kwamba kwa nini maulama walikataa kauli za baadhi ya maimamu walipowaradi baadhi ya maimamu walizirejesha ahkam zao. Tukatoa mifano mingi kama vile mfano al-Imamu Malik kwa Muhammad ibn Ishaq alimuita dajjalun min ad-dajajila, lakini wakalikataa hilo wanawachuoni na wakapokea hadithi kwa al-Imam Muhammad ibn Ishaq. Kwa hiyo tukasema katika majlisi ya pili tutakuja kumfahamisha Bwana Muhammad Mafuta na kumfafanulia kwamba kuna alhalatu allati yuqaddamu fiha qawlu al-mu'dil au qawlu al-mu'addil ala qawli al-jarih bijarhin mufassar. Kuna hali ambazo hutangulizwa katika hali hiyo au katika hali hizo kauli ya mwenye kuadilisha juu ya kauli ya mwenye kujeruhi, tena kwa jarhu ambayo ni mufassar. Lakini kabla kumbainishia hayo, turudi katika maneno yake Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iya, akaendelea kusema kwamba kwa sababu watu wa jarhu na taadili wanasema, akasema kabla sijasema maneno haya ya kielimu, misingi hii, yani misingi ambayo ameitaja ambayo ni raddu ahkam alulama ala almukhalifin, akasema misingi hii imekuja hivi karibuni, imeanzishwa na Abul Hasani Ali al-Halabi na Abul Hasani al-Masri na wengineo wakina Abdurrahman Abdul Khaliq. Hawa ndio ambao wameanzisha misingi hii na baadhi ya mashekhe kutoka Yaman ndio ambao wameanzisha kaida hii ya kishetani. Akasema kaida ovu kabisa ambayo inawayumbisha vijana kwamba fulani mbona Ibn Baz kamtetea. Akasema la, hatumwangalii Ibn Baz ikiwa kuna kaida ya jarh na ta'dil. Kisha akasema ikiwa mtu mmoja katika wanawachuoni ameona kosa kwa mwanawachuoni fulani na yule mwanawachuoni akapewa kosa lile na asitubie, akawa ameendelea vile vile, wakaja wanawachuoni wengine 1000 kumtetea, hawa 1000 kaida inatuambia tunawarejesha.
Tunamwambia Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah kwamba ikitokea hali hiyo ambayo umeitaja, wanawazuoni wanatuambia hapo pana kitu kinaitwa at-ta'arud baina al-jarh wat-ta'dil. Hapo kuna kugongana baina ya jarhu na ta'dil, kwamba mwana wa chuoni mmoja ameona kosa kwa mwana wa chuoni fulani, kisha akamtupia kosa lile, na yule mwana wa chuoni akaendelea na kosa lile lile, lakini wakatokea wengine kuja kumtetea kwenye kosa lile, wakaja kumtetea. Tunasema hawa waliokuja kumtetea tayari wameshaleta taarud, tayari wameshaleta taarud. Na pakitokea at-taarud baina al-jarhi wat-ta'dil, al-ulama fi dhalika arba'at aqwal. Ulama wa jarh na ta'dil katika jambo hilo wana kauli nne. Ulama wa jarh wa ta'dil wana kauli nne. وذكر هذه الأقوال الإمام الشوكاني في كتابه إرشاد الفحول. Na ametaja hizo kauli nne, amezitaja al-Imam الشوكاني katika kitabu chake Irshadu al-Fuhul. Rejea katika kitabu hicho utakutana na hizo kauli. Al-qawl al-awwal, kauli ya kwanza wanasema anna al-jarha muqaddamun ala at-ta'dil, kwamba jarhu huwa ni yenye kutangulizwa juu ya ta'dil. Wa in kana al-mu'addiluna akthara min al-jarihin, hata wakiwa wenye kuadilisha ni wengi kuliko wenye kujeruhi. Hiyo ni kauli ya kwanza. Wabihi qala al-jumhur, na kauli hiyo ndio wamekwenda nayo jumhuri ya wanachuoni. Waqala ar-Razi wal-Amidi wa Ibn as-Salah innahu as-sahih. Na al-Imam ar-Razi kadhalika al-Imam al-Amidi na al-Imam Ibn as-Salah rahmatullahi ta'ala alayhim, wakasema kwamba hiyo ndiyo kauli iliyokuwa sahihi. Na sababu ya kusema kwamba hiyo kauli ndiyo kauli iliyokuwa sahihi, anasema al-Imam ash-Shawkani rahimahullah, lianna ma'a al-jarihi ziyadatu ilmin lam yatla 'alayha al-mu'addil, kwa sababu kwa yule mwenye kujeruhi kuna ziada ya ilmu, hakuiona ziada hiyo yule mwenye kuadilisha. Alqaulu athani, kauli ya pili wanasema annahu yuqaddamu at-ta'dil ala al-jarh, kwamba ta'dili itakuwa ni yenye kutangulizwa kuliko jarh. Lianna al-jariha, kwa sababu yule mwenye kutoa jarhu kad yujarrih bima laysa fi nafsi al-amri jarihan, anaweza akajeruhi katika jambo ambalo kiundani wake jambo hilo si katika jarh, akajeruhi katika jambo ambalo laisa fi nafsi al-amri jarihan, tukiliangalia kwa undani si jambo la kujeruhiwa mtu. Walmuaddil, wakasema na mwenye kuadilisha, la yuaddil illa ba'da tahsili almujib lilqabul, na mwenye kuadilisha haadilishi isipokuwa baada ya kupata hoja yenye kukubaliwa. Qala Ash-Shawkani rahimahullah, Al-Imam Ash-Shawkani akaitilia taaliki kauli hii ya pili akasema, wala budda min taqyid hadha al-qawli biljarh al-mujmal, akasema na hapana budi ni lazima kuifunga kauli hii kwa kusema kuwa ni jarhul mujmal, kwamba yuqaddamu at-ta'dil ala al-jarh al-mujmal, idh law kana al-jarh mufassaran lam yatimmu ma 'allala bihi min anna al-jariha qad yujarrih bima laysa fi nafsi al-amri jarihan. Anasema pale itakapokuwa lau kama itakuwa jarhun mufassar, haitotimia hiyo sababu walioitaja, haitotimia hiyo sababu walioitaja, min anna aljariha, kwamba huyo mwenye kujeruhi kad yujarrih bima laysa fi nafsi al-amri jariha, kwamba anaweza akajeruhi katika jambo ambalo undani wake sio jarh. Kwa ni lazima mtu aseme yuqaddamu at-ta'dil ala al-jarh al-mujmal. Al-qawl ath-thalith, kauli ya tatu, Annahu yuqaddamu al-akthar min al-jarihin wal-mu'addilin. Wenye kauli ya tatu wanasema kwamba hutangulizwa wale waliokuwa wengi katika wale wenye kujeruhi na wenye kuadilisha. Kwa hiyo ashabu hadha alqaul wanaangalia ikiwa aljarihun aktharu min almuaddilin yuqaddamu aljarh, ikiwa wale wenye kujeruhi ni wengi kuliko wenye kutoa taadil hutangulizwa jarh. Kadhalika ikiwa wale almuaddilun aktharu min aljarihin hutangulizwa aljarh. Na katika wale kwenda na kauli hii pia al-Imam Al-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi, kama tutakavyokuja kuona huko mbele. Alqaulu rabi, kauli ya nne, anasema al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah kama alivyotaja katika Irshadu al-Fuhul, akasema annahuma yataaradan fala yuqaddamu ahaduhuma ala al-akhar illa bimurajjih, kwamba hizo jarh na ta'dil zitaendelea kuwa ni zenye kugongana. Fala yuqaddamu ahadihima ala al-akhar, fala yuqaddamu ahaduhuma ala al-akhar, haitotangulizwa mojawapo juu ya nyingine illa bimurajjih, isipokuwa kwa hoja, isipokuwa kwa hoja. Thumma qala, kisha al-Imam Shawkani akasema والحق الحقيقي بالقبول أن ذلك محل اجتهاد للمجتهد، وقد قدمنا أن الراجح أنه لا بد من التفسير في الجرح والتعديل، فإذا فسر الجارح ما جرح به والمعدل ما عدل به لم يخفى على المجتهد الراجح منهما من المرجوح، إلى آخر كلامه رحمه الله. والحق الحقيقي بالقبول، na haki iliyokuwa na uhakika kwenye kukubaliwa, au na haki iliyokuwa haki ya saa yenye kukubaliwa, kwamba anna dhalika mahallu ijtihadi lilmujtahid, kwamba jambo hilo ni sehemu ya kujitahidi, ni sehemu ya kujitahidi kwa yule mwenye kujitahidi. Waqad qaddamna, na kwa hakika tumekwisha tanguliza, anna arrajiha, kwamba kilichokuwa na nguvu, annahu la budda min at-tafsiri fi al-jarh wat-ta'dil, kwamba hapana budi ni lazima pawekwe wazi katika jarhu na ta'dil. Fa idha fassara al-jarihu ma jarraha bihi, atakapoweka wazi yule mwenye kujeruhi kwa lile ambalo amelitolea jarh, kwa lile ambalo amelijeruhi, walmuaddilu ma addala bihi, na yule mwenye kutoa taadili kwa lile ambalo amelitolea taadili, lam yakhfa ala almujtahidi arrajihu minhuma min almarjuhi, hapo hapatafichikana kwa yule mwenye kujitahidi kile kauli iliyokuwa na nguvu kutokana na migongano hiyo miwili, kauli iliyokuwa na nguvu kutokana na ile kauli isiyokuwa na nguvu. Kwa hiyo tunamwambia Bwana Muhammad Mafuta kwamba itakapotokezea taarud baina aljarhi almufassar والتعديل المفسر لا بد أن ننظر إلى الراجح والمرجوح. Hapana budi lazima tuangalie kauli iliyokuwa na nguvu. Kauli iliyokuwa na nguvu ni ipi katika kauli mbili hizo? Kisha kama kweli Bwana Muhammad Mafuta unafata huo msingi unaosema kwamba mwanawachuoni mmoja atakapomjeruhi mtu au kumtia mtu kwenye kosa na mtu yule asitubie, na wakatokea wengine 1000 kumtetea, hawa 1000 tutawarudisha. Kama kweli unafata kaida hiyo, tunakuuliza unasemaje kuhusiana na jarhul mufassar ya Sheikh Muhammad bin Hadi kwa as-Saafiqa? Unasemaje kuhusiana na Jarh mufassar ya Sheikh Muhammad bin Hadi lihaulai saafiqa, kwa hawa saafiqa. Je, unaikubali? Pamoja na kwamba wametetewa na Sheikh Rabi' na Sheikh Ubaidi kwa taadili ambayo ni mujmal, kwa kusema kwamba Sheikh Muhammad bin Hadi hana dalili, hana dalili bali amesema hana hata nusu dalili katika hilo, amesema Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala. Na wakati Sheikh Muhammad bin Hadi hafidhahu Allah ta'ala alibainisha kosa la kila mmoja kwa dalili, alibainisha kosa la kila mmoja kwa dalili. Au dalili nyie mnaona ni lazima ziwe ni Qur'ani na Sunna na ijma'. Sasa uongo wa Salfiq ad-Dufairi utaubainisha kwa dalili ya Qur'an? Si utaje sababu ya jambo gani amesema uongo katika jambo gani, na hilo amelifanya Sheikh Muhammad bin Hadi. Kadhalika Abdul Ilahi al-Juhani al-Rifai na Arafati al-Muhammadi, wote hao ameyataja makosa yao na makosa hayo wako nayo. Au nyewe mwataka lazima ili iwe dalili lazima inatoka kwenye Qur'ani na Sunna na ijma'? Ndio. Lakini pia tunamwambia Bwana Muhammad Mafuta kwamba kaida hiyo mnaifata kwa yale ambayo mwayatakanyie tu, wala hamfati huo msingi. Huo msingi mwaambia watu tu, lakini nyinyi wenyewe hamfuati. Kwani kuna mwanawachuoni aliyemtetea shekhe wenu Hani ibn Buraik? Na mbona mwamtetea mpaka leo? Halafu tukiwauliza hili swali kuwa kwa nini mwamtetea Hani ibn Buraik mpaka leo hamtujibu, ili tufahamu msimamo wenu kuhusu Hani ibn Buraik. Na kama hamtaki kutujibu na bado mnaendelea kumtetea Hani ibn Buraik, ninyi ni ashabu hawa, ni watu ambao mnafata matamanio yenu wala hamfati misingi ya jarhu wa ta'dil. Kisha tukasema tutakuja kumfahamisha Bwana Muhammad Mafuta kuwa kuna baadhi ya halat allati yuqaddamu fiha qawlu almu'addil ala aljarih bijarhin mufassar. Kuna baadhi ya hali ambazo katika hali hizo hutangulizwa katika hali hizo kauli ya mwenye kuadilisha juu ya kauli ya mwenye kujeruhi, tena kwa jarhu ambayo ni mufassar. Wanataja ahlul ilm, wanasema idha tala'a almu'addil ala kalam aljarih wa abana bilhujjati walburhan anna jarh aljarih wa in kana mufassaran wa sahibuhu mutajarridun min al'asabiyyati wal hawa illa annahu ghayru kafin liisqatin wa ihdari makanati almajruhi imma likawnihi ma'dhuran au nahwa dhalik. Wanataja ahlul ilm, wanasema atakapoangalia yule mwenye kuadilisha juu ya maneno ya mwenye kujeruhi na akabainisha kwa hoja na burhani kwamba jarhu ya mwenye kujeruhi ijapokuwa ni mufassar na mwenye kujeruhi ameepukana na asabia na ameepukana na hawa, illa annahu ghairu kafin liisqatin wa ihdari makanati almajruhi, isipokuwa kwamba hiyo jarhu ikawa si yenye kutosheleza na si yenye uwezo wa kuangusha nafasi ya yule mwenye kujeruhiwa, imma likaunihi ma'dhuran au nahwa dhalik, ima kwa kuwa kwake ni mtu mwenye kupewa udhuru au kwa mfano hayo au mfano wa hayo. Katika hilo ametaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika As-Sawa'iq al-Mursala, Ametaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika As-Sawa'iq al-Mursala juzu ya pili ukurasa wa 556 akasema: qad ya'taqidu ahadu al-mujtahidina dha'fa rajulin wa ya'taqidu al-akhar thiqatahu au quwwatahu wa qad yakunu as-sawab ma'a al-mudha'if لاطلاعه على سبب خفي على الموثق، وقد يكون الصواب مع الآخر لعلمه بأن ذلك السبب غير قادح في روايته وعدالته، إما لأن جنسه غير قادح، وإما لأن له عذرا أو تأويلا يمنع الجرح. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, qad ya'taqidu ahadu al-mujtahidina, anaweza kuitakidi anaweza qad ya'taqidu ahadu al-mujtahidina, anaweza kuitakidi mmoja mwenye kujitahidi dha'fa rajulin, udhaifu wa mtu, akasema fulani dhaif. Wa ya'taqidu al-akhar thiqatahu au quwwatahu, na akaitakidi mwingine uthika wake na kuwa yake, akasema fulanun qawi au fulanun thiqa. Waqad yakunu as-sawab ma'a al-mudha'if, na unaweza ukawa usawa pamoja na yule mwenye kudhoofisha. Litilaihi ala sababin khafi ala al-muwathiq, kwa kule kuiona kwake sababu iliyojificha juu ya mwenye kuwafikisha. Waqad yakunu as-sawabu ma'a al-akhar, na unaweza ukawa usawa juu ya yule mwingine, usawa ukawa kwa yule mwingine ambaye mwenye kuwafikisha. Liilmihi, kwa kule kufahamu kwake, bi anna dhalika sababa, kwa sababu lianna dhalika sababa, kwa hiyo sababu iliyotolewa na yule mwenye kutoa jarhu, ghairu qadihin fi riwayatihi wa adalatihi, si yenye kutia dosari katika riwaya yake wala katika uadilifu wake. Imma lianna jinsahu ghairu qadihin, wa imma lianna lahu udhran au ta'wilan yamna'u aljarha, ima ni kwa sababu ya jinsi ya hiyo jarhu kwamba si yenye kutia dosari, wa imma lianna lahu udhran, au anaweza akawa na udhuru, au ta'wilan, au akawa na ta'wili yamna'u aljarha, ikazuia ile jarhu isikubaliwe kwa yule mtu, kwa sababu ima ikawa sio qadih, au akawa yule mtu ana udhuru, au akawa yule mtu ana ta'wil. Hapo jarhu inaweza ikazuiwa hata ikiwa ni jarhu mufassar. Kwa hiyo haihitaji lazima kuwe na wanawachuoni elfu. Zikiangaliwa hizo hali kwamba hii jarhu sio qadih, au huyu aliyejeruhiwa ana udhuru, au huyu aliyejeruhiwa ana ta'wilun saigh, basi hapo jarhu itafanyaje? Taadili itatangulizwa kuliko jarhu. Na ndio maana tunasema kuwaambia kwamba Sheikh Muhammad bin Hadi Sheikh Muhammad al-Imam hafidhahu Allah Ta'ala ni mtu ambaye ana udhuru, hata mkikataa, sisi hatuwezi kukubali maneno yenu nyinyi, wakati ahlul ilm kibaru ulamai ahli sunna fil Yaman wamempa udhuru, na baadhi ya wanawachuoni katika mamlaka pia wamempa udhuru. Kwa hiyo bado tunasema kwamba Sheikh Muhammad al-Imam hawezi kuingia katika hukumu hii ya bid'a kwa jambo ambalo amelifanya, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana udhuru. وقال الإمام الألباني رحمه الله، نشيخ الألباني pia akasema katika Fatawa al-Albani fi al-Madinati wal-Imarat ambayo imekusanywa jamaa Amru ibn Abd al-Mun'im Salim katika safha Ya 205 mpaka 206 anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, anasema aljarhu muqaddamun ala at-ta'dil وليس هذا على إطلاقه أيضا وإنما مع بيان العلة وليس هذا أيضا على إطلاقه لأنه قد يبين العلة ولا تكون علة قادحة فنقول مع بيان العلة القادحة. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, aljarhu muqaddamun ala at-ta'dil, jarhu ni yenye kutangulizwa juu ya ta'dil, walaysa hadha ala itlaqihi aidan. Anasema na hili lakini si katika kuachiwa kwake vile vile, wa innama ma'a bayani al-illa, na kwa hakika si vinginevyo ni lazima hiyo jarhu iliyokuwa muqaddamun ala at-ta'dil papatikane ubainifu wa illa, ubainifu wa sababu ya huyo mwenye kujeruhi. Walaysa hadha aidan ala itlaqihi, na hiyo vile vile haipo katika kuachiwa kwake, kwa maana maa bayani al-illa haipo katika kuachiwa kwake. Li'annahu qad yubayyinu al-illa, qad yubayyinu al-illata, anaweza kabainisha illa, wala takunu illatun qadiha, na wala isiwe ni illa yenye kutia dosari. Fanaqulu, basi tunasema maa bayani al-illati alqadiha, pamoja na kubainisha illa yenye kutia dosari, ndio itakuwa aljarhu muqaddamun ala at-ta'dil. Kwa hiyo tunasema kwamba jarhu ta'dil inaweza kutangulizwa kuliko jarhu. Ta'dil inaweza kutangulizwa juu ya jarhu, tena jarhu ambayo ilikuwa mufassar, na mifano hii ipo mingi, na mifano hii ipo mingi. Labda tuendelee kumtolea mifano Bwana Muhammad Mafuta, kwa sababu anasema wa bil mithal tattadhihu al maqal. Mfano, mattala'a al muhaddithun ala nahyi al imam al wara' Ahmad ibn Hanbal الشيباني رحمه الله عن الكتابة عما أجاب في المحنة فلم يقبلوا ذلك منه، بل قال الإمام الذهبي رحمه الله بعد أن ذكر نهي الإمام أحمد عن الكتابة عن ابن معين وغيره ممن أجاب في المحنة، قال الإمام الذهبي رحمه الله: هذا أمر ضيق ولا حرج على من أجاب في المحنة، بل ولا على من أكره على صريح الكفر عملا بالآية، وهذا هو الحق. Mfano wa yale ambayo wameangalia wanawachuoni wa hadithi ala nahyi al-imam al-wara', juu ya makatazo ya Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullah anil kitaba, kutokana na jambo la kuandika hadithi, amman ajaba fil mihna, kwa wale ambao walijibu katika ule mtihani, waliojibu katika ule mtihani kwamba Qur'ani ni makhluq au sio makhluq, wakajibu katika mtihani huo kwa ibara ambazo ni zenye muhtamala, ibarati muhtamala. Akasema falam yakbalu dhalika minhu, hawakukubali ahlul ilm, hawakukubali almuhaddithun maneno ya Imamu Ahmad kwamba watu wasiandike hadithi kwa wale ambao wamejibu katika ule mtihani. Bal qala al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah, bali amesema al-Imam adh-Dhahabi baada an dhakara nahya al-Imam Ahmad an al-kitabati an Ibn Ma'in wa ghayrihi mimman ajaba fi al-mihna, amesema al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah baada ya kutaja makatazo al-Imamu Ahmad kuhusiana na watu kuacha kuandika kutoka kwa Ibn Ma'in na wengineo, yani asiyekuwa Ibn Ma'in, mimman ajaba fil mihna, katika wale ambao walijibu katika ule mtihani. Akasema al-Imamu Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala juzuu ya 9 ukurasa 133, akasema hadha amrun dayiq, anasema hili ni jambo finyu, wala haraja ala man ajaba fil mihna, na wala hakuna ubaya wote juu ya yule ambaye alijibu katika ule mtihani. Bal wala ala man ukriha ala sarihi al-kufri, bali hakuna ubaya juu ya yule ambaye amelazimishwa juu ya ukafiri wa wazi, yani atamke maneno ya ukafiri wa wazi. Pia hakuna ubaya kwake yeye akatamka amalan bil aya, kwa kuifanyia kazi aya, anaikusudia ile aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wa hadha huwa alhaq, na hii ndio haki. Hayo anasema al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah katika Siyaru A'lami An-Nubala. وكما اطلع المحدثون على جرح الإمام شعبة ابن الحجاج رحمه الله للمنهال بن عمرو بقوله: أتيت منزل المنهال بن عمرو فسمعت منه صوت الطنبور فرجعت. أنا سمع وكما اطلع المحدثون، كما ولivyoangalia wanawachuoni hadithi, ala jarhi al-imami Shu'bati ibn al-Hajjaj rahimahullah, juu ya jarhu, kuiangalia jarhu ya Imam Shu'bah ibn al-Hajjaj rahimahullah. Na Shu'bah rahimahullah anaitwa kuwa ni amirul mu'minina fil hadith. Kwa hiyo wakaiangalia wanawachuoni jarhu yake al-Imam Shu'bah ibn al-Hajjaj rahimahullah lilminhal ibn Amr, kwa Minhal ibn Amr biqawlihi, kwa kauli yake aliposema ataitu manzila al-Minhal ibn Amr, nilikwenda kwenye nyumba Minhal ibn Amr, fasami'tu minhu sauta at-tambur faraja'tu, nikasikia kutoka kwake yani kutoka kwenye nyumba yake sauti ya kigoma at-tambur, kama ngoma, faraja'tu, nikarejea. Wal Imam Shu'ba ibn al-Hajjaj akawa hachukui hadithi za Minhal ibn Amr kwa sababu ya kosa hilo. Na hicho kisa akhrajahu Al-Fasawi fi Al-Ma'rifah wat-Tarikh, amekitaja al-Imam Al-Fasawi katika Al-Ma'rifah wat-Tarikh juzu ya pili ukurasa 779. Wal-Khatib Al-Baghdadi fi Al-Kifaya, kadhalika al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi pia amekitaja kisa hicho katika kitabu chake Al-Kifaya, tahta bab, chini ya mlango unaosema dhikru baadhi man istufsira fi al-jarhi falam yudhkar ma yusqitu al-adala, mlango ambao unasema kutaja baadhi ya wale ambao istufsira fil jarhi, waliwekwa wazi katika au paliwekwa wazi katika zile jarhu zao, lakini falam yudhkar ma yusqitu al-adala, lakini hapakuwekwa wazi yale ambayo yenye kuangusha ule uadilifu. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah baada an haka hadhihi al-qissa, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah baada ya kutaja kisa hichi katika Tahdhibu Sunan, baada ya kutaja kisa hichi katika Tahdhibu Sunan juzuu ya 13 ukurasa nambari 91, akasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah akasema fahadha sababu jarhihi, Hii ndiyo sababu ya kumjeruhi kwake, yani al-Imam Shu'ba ibn al-Hajjaj ndiyo sababu ya kumjeruhi kwake nani? Al-Minhal ibn Amr. Akasema wa maalumu anna shay'an min hadha la yaqdahu fi riwayatihi, akasema na jambo lenye kufahamika kwamba jambo mfano wa hili halitii dosari katika riwaya yake, lianna ghayatahu an yakuna aliman bihi mukhtaran lahu wala'allahu mutaawwilun fihi fakaifa. Anasema kwa sababu ukomo wake ili aweze kumtoa dosari, kumtia dosari katika hilo, ayakuna aliman bihi, awe yeye ni mwenye kufahamu, mukhtaran lahu, tena amechagua hicho kitendo alichokifanya kwamba amekifanya kwa khiari yake, wala'allahu mutaawwilun fihi fakaifa, na huenda yakawa na taawili katika jambo hilo. Sasa vipi sasa anaweza akamtia dosari kwa sababu ya taawili? Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, waqad yumkin alla yakuna dhalika bihudhurihi, na inawezekana jambo hilo likawa yeye mwenyewe hayupo, wala idhnihi wala ilmihi, wala kuidhinisha kwake wala kufahamu kwake kwamba palikuwa pakipigwa ngoma. Wabiljumla, na anasema na kwa ujumla kwamba fala yuraddu hadithu thiqat bihadha wa amthalihi, kwa maana haziwezi kurejeshwa hadithi za watu ambao ni thiqat kwa jambo hili na mfano wake. ومثله أيضا اطلاع ابن حبان على جرح أمير المؤمنين شعبة ابن الحجاج. كذلك بالفيل اطلاع ابن حبان على جرح أمير المؤمنين في الحديث أمين شعبة ابن الحجاج رحمه الله لأبي الزبير المكي رحمة الله تعالى عليهم بقوله لما سأل مالك تركت حديث أبي الزبير؟ قال رأيته يزن ويسترجح في الميزان. رواه العقيل في الضعفاء. Mfano wake vile vile ni kule kuangalia al-Imam Ibn Hibban juu ya jarhu ya Amir al-Mu'minin katika hadithi, ambaye ni Amir al-Mu'minin fi al-hadith, ambaye ni Shu'bah ibn al-Hajjaj rahimahullah, jarhu yake kwa Ibn Zubair al-Makki kwa kauli yake alipoulizwa na Imam Malik kwamba tarakta haditha Abi Zubair, je, umeacha hadithi za Abi Zubair al-Makki? Qala, akasema al-Imam Shu'bah ibn al-Hajjaj rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema ra'aytuhu yazinu wa yastarjaha fi al-mizan, nimemuona kwamba akipima na anadai kuongezewa katika mizani. Hayo ameyapokea al-Imam al-Uqaili katika Ad-Du'afa juzu ya 4 kurasa 130. ومع جلالة شعبة وإمامته لم يقبل الإمام ابن حبان منه هذا الجرح، بل رده في الثقات. Pamoja na utukufu wake Shu'ba na uimamu wake, al-Imam Ibn Hibban hakukubali hii jarhu ya Shu'ba, bali akamrejesha al-Minhal, akamrejesha Minhal ibn Amr, akamrejesha fi thiqat, bal raddahu fi thiqat, akamrudi katika athiqat biqawlihi, aliposema al-Imam Ibn Hibban an Abi Zubair al-Makki, kuhusiana na Abi Zubair al-Makki, akasema kwamba katika juzu ya 5 kurasa 352, Kana min al-huffaz ولم ينصف من قدح فيه. نعم، لأن من استرجح في الوزن لنفسه لا يستحق الترك من أجله. Anasema al-Imam Ibn Hibban rahmatullahi ta'ala alayhi katika Athiqat juzu ya 5 kurasa 352 alipokuwa akimzungumza Abu Zubair al-Makki akasema kana min al-huffaz, alikuwa ni katika huffadh wa hadithi, walam yunsifu man qaddaha fihi, anasema wala hakufanya insafu yule ambaye alimtia dosari. Lianna man istarjaha fi alwazn, kwa sababu yule ambaye mwenye kutaka kuongezewa katika wazni, linafsihi, yeye mwenyewe akaomba kuongezewa, lam yastahiqu tarka min ajlihi, haistahiki, hapastahiki kuachwa kwa sababu ya jambo hilo. Kwa falimadha lam yaqbalu alulama jarh Shu'bah المفسر للمنهال بن عمرو وأبي الزبير المكي. Kwa nini maulama hawakukubali jarhu ya Shu'ba ambayo ni jarhu al-mufassar alipomjeruhi Minhal ibn Amr na Abi Zubair al-Makki, ma anna Shu'bata kama qala al-Imam Ahmad, pamoja na kwamba Shu'ba kama alivyosema al-Imam Ahmad ummatun wahdahu fi hadha ash-sha'n, yeye ni umma aliyekuwa peke yake katika fani hii ya hadithi. Wajhu hadha as-su'al ila Muhammad Mafuta, ila Muhammad Mafuta wa amthalihim al-akhidhina bihadhihi al-qa'ida ala itlaqiha. Nalielekeza hili swali kwa Muhammad Mafuta na watu waliokuwa mfano wake wenye kuichukua kaida hii, juu ya itlaqi yake kwamba aljarh almufassar muqaddamun ala at-ta'dil wa in kathura adad almu'addilin, hata ikiwa wenye kuadilisha ni wengi. Namuuliza Bwana Muhammad Mafuta, swali hili nalielekeza kwake yeye, kwa nini maulama hawakukubali jarhu ya Shu'ba ambayo ni mufassar kwa Minhal ibn Amr na Abi Zubair al-Makki? Ajibuni in kuntum ladaykum jawaban. وهكذا أيضا لما اطلع الذهبي على جرح العقيلي للإمام علي بن المديني وإدخاله له في كتاب الضعفاء بسبب فتنة خلق القرآن، رد ذلك عليه في ميزان الاعتدال بكلام نفيس يطول نقله هنا. كذلك vile vile alipoangalia al-Imam al-Dhahabi rahimahullah juu ya jarhu ya al-Imam al-Uqayli alipomjeruhi al-Imam Ali ibn al-Madini na akamuingiza yeye katika kitabu cha ad-Du'afa bisababi fitnati khalq al-Quran, radda dhalika alayhi fi al-Mizan al-I'tidal. Al-Imam al-Dhahabi akamraddi al-Imam al-Dhahabi akamraddi al-Imam al-Uqayli katika Mizan al-I'tidal juzu ya 3 kurasa 140. Tena akaandika maneno mazuri sana, lau kama tutataja tutarefusha hii majlis. Idhan kwa ajili hiyo tunasema fakad yujarrihu al-alim as-sunni alladhi ya'rif ahwal an-nas kama qala Muhammad Mafuta, anaweza akajeruhi mwanawachuoni wa sunna ambaye anafahamu hali za watu kama alivyosema bwana Mafuta, lakin alulama la yaltafituna ila jarhi, lakini maulama wasiangalie kabisa jarhu yake, Likauni dhalika aljarh wa in kana mufassaran, ijapokuwa jarhu hiyo ni mufassar, lakini ikawa laysa kafiyan fi isqat almajruhi au ihdari makanata au ihdari makanate, ikawa hiyo jarhu si yenye kutosheleza katika kumwangusha yule aliyejeruhiwa au kumdondosha kwenye nafasi yake. Kama sanaa dhalika aimmatul hadith, kama walivyolifanya jambo hilo wanawachuoni wa hadithi, ma jarhi Ahmad liman ajaba fil mihna ma'dhuran, kama walivyofanya wanawachuoni wa hadithi pamoja na jarhu ya Imamu Ahmad kwa wale ambao walijibu kwenye mtihani wa khalqul Qur'an, lakini wakakataa jarhu yake ma'dhuran, kwa kuwapa udhuru. Wa jarhi Shu'ba lilminhal ibn Amr wa Abi Zubairi al-Makki, kadhalika na jarhi ya Imam Shu'ba kwa al-Minhal ibn Amr na Abi Zubair al-Makki. Kwa hiyo tunamwambia Bwana Mafuta kwamba anaweza mwanawachuoni mmoja tu akamtetea mwanawachuoni tena aliyejeruhiwa na mwanawachuoni mwingine kwa jarhu ambayo ni mufassar, lakini zikiangaliwa zile hali za yule kwenye kumtetea, ikawa yule mwenye kumtetea hoja yake ikawa yule mwenye kumtetea ametoa hoja ya wazi, kama vile kwamba mtu huyo, kusema mtu huyo ni mwenye udhuru, au jarhu aliyojeruhiwa nayo kwamba sio qadih, au akawa na taawilu saigh, hapo taadili ya mwenye kuadilisha itakuwa ni yenye kukubaliwa na mifano hiyo kama tulivyoitaja. Kisha Bwana Mafuta hadana Allah wa iyyah, Muhammad Mafuta akazungumzia kuhusiana na msingi mwingine, akazungumzia kuhusiana na msingi mwingine tena jumlatan duna tafsili, nao ni ijabu qabuli khabari alwahidi thiqa. Na msingi huu pia Bwana Muhammad Mafuta hakufahamu, maskini, lakini tutakuja kumfahamisha katika majlisi ya tatu. Nafikiri tumerefusha maneno. Alyawm naqifu huna, wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na katika majlisi ijayo tutakuja kuzungumzia kuhusiana na jambo hilo, ijabu qabuli khabari alwahid athiqa. Je, jambo hilo liko jumlatan kama alivyotaja Muhammad Mafuta duna tafsili, au kuna tafsili ndani yake? Tutakuja kulizungumza hilo katika majlisi ya tatu. Wallahu waliyu at-tawfiq.